Kigamboni mwenyewe ndo anakifanya. Kigamboni ndio sehemu yoyo, Kigamboni ndio wilaya pekee ambayo mtu haondoki kwenda nje ya Kigamboni bila kulipia kipato. Kigamboni ndio wilaya pekee ambayo mtu akitaka kuvuka lazima alipie. Kigamboni ndio wilaya pekee ambayo inalipia daraja.
Kivuko ametengeneza CAF.
Kaka Samson.
Kwani kivuko ametengeneza CCM?
Ametengeneza CAF.
Ametengeneza CCM?
Ametengeneza rais wa CAF.
Ametengeneza rais wa CCM?
Ametengeneza rais aliyetokana na Chama cha Mapinduzi.
Kaka Samson.
Si kweli. Hapo ndipo ambapo unakosea.
Mimi
Madaraja na miundombinu yote unayoiona ametengeneza Mtanzania mwenyewe kwa unyenyekevu wa kulipa kodi.
Labda kaka Samson.
Lakini ukisema CCM Samia ndio ametengeneza, Samia hela anatoa wapi? Yaani kwa mfano, sehemu anatengeneza vyoo mathalan Kigamboni. Kwa hiyo ametoka Zanzibar amekuja kutengeneza vyoo Kigamboni.
Kaka Samson. Mimi labda unajua kuna namna nikisikiliza napata shida sana kidogo na kujua kwamba tunashindana ili atakayetoka hapa aonekane ameshinda au tunataka kuongea ukweli. Kwa sababu ilani ya CCM inasema kwamba labda tutajenga treni ya mwendokasi. Alafu ikikamilika unaniambia imejengwa na Watanzania. Unasema ilani ya CCM haitoi ajira, ila kwa zile zilizotoka unasema hizi ni za Watanzania. Kuna tatizo la uelewa na lazima hivi vitu vikae sawa. Ukishakuwa chama tawala ndani ya nchi, kitu kinachokuwa kinatekelezwa chochote ni ilani yako.
Ni ilani yako.
Ndio maana sasa hivi kipindi cha uchaguzi tunapita kuwaelewesha wananchi namna gani wakakichagua Chama cha Mapinduzi kwa kuwaonesha mikakati tunayoenda kuifanya.